Sijui tutakuwa tunamwabudu nani? Kwa sababu Mungu ni roho, sio mwili. Kwa hiyo tukiwa mwilini Mungu hayupo. Hatuwezi kuona matokeo tukiwa tunamwabudu Mungu katika mwili. Kwa hiyo ni lazima tutamani kupokea hii nguvu ya Mungu ili tuweze kumwabudu Mungu wetu kama Mungu anavyotutaka tumwabudu. Mungu ameshatuambia kwamba tumwabudu katika roho. Tumwabudu katika roho. Kwa hiyo tuondoke mwilini tuingie rohoni, ndipo tunaweza tukakutana na Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni roho, huwezi kumwabudu Mungu ukiwa mwilini. Tamani kupokea uweza kutoka kwa Mungu. Tamani kupokea nguvu. Na katika Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 29, Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 29, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 39, Biblia inasema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Anasema ahadi hii ya Roho Mtakatifu ambayo iliahidiwa na Baba toka wakati wa Yoeli. Yoeli nabii alitabiri ya kwamba itakuwa siku za mwisho. Sasa nasema hii ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote. Akaweka vizuri, angeacha hivi tukajua ni kwa ajili yao na watoto wao wao, lakini anasema kwa ajili ya wote watakaoitwa na Bwana wamjie. We umeitwa hujaitwa? Kama umeitwa, ahadi hii ni kwa ajili yako. Ahadi hii ni kwa ajili yako. Anasema hii ahadi ni kwa ajili ya wote watakaoitwa. Kwa hiyo na wewe umeitwa, ahadi hii ni ya kwako, ahadi hii ni ya kwako, ahadi hii ni ya kwangu, ahadi hii ni ya watoto wako, ahadi hii ni kwa ajili ya watoto wangu na kizazi changu. Amen. Na Mungu anaweza kukutumia kufanya mambo makubwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Anaweza kukutumia Mungu. Anaweza kukutumia Mungu. Bila Roho Mtakatifu hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Paulo alikutana na watu katika ile Matendo ya Mitume 1, ukisoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 19. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utaenda kusoma nyumbani. Utaona pale Paulo alikutana na wanafunzi. Alikutana na wanafunzi kule Efeso ambao walikuwa wamempokea Yesu, wameamini, wapo kanisani, lakini hawajampokea Roho Mtakatifu wala hawajawahi kumsikia. Paulo akauliza, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hapana, hatukumpokea, lakini hata kumsikia hatujawahi kumsikia. Lakini Paulo akawauliza tena, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakamwambia tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Akawaambia Yohana alibatiza ubatizo wa toba. Akawaambia nyuma yangu yupo anayekuja nyuma yangu. Kwa hiyo yawezekana kabisa ya kwamba umeamini, upo kanisani, ni jambo jema kabisa. Tunaona Paulo hapa hakuwahukumu. Hakuwahukumu. Wapo kanisani, tena ni wanafunzi, lakini hawajawahi hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Hawajawahi kusikia. Wanachojua wamebatizwa na Yohana. Sasa inawezekana uko hapa umebatizwa ubatizo wa Yohana, lakini Yesu yupo mchana wa leo, Roho Mtakatifu yupo, akawaambia kwamba anawaletea ubatizo mwingine ambao Yesu Kristo ndiye anayewabatiza. Achana ubatizo wa Yohana, ule ubatizo wa toba, umeamini, umekaa kwenye kiti hapo sahihi, lakini Yesu Kristo anataka sasa akubatize kwa Roho wake. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu ukimpokea ni Mungu ndani yako.
Atakuwezesha kutenda mambo makuu. Ukisoma hapo hiyo Matendo ya Mitume 19 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, utaona wale watu baada ya kuongea na Paulo, Paulo akaweka mikono yake juu yao. Wale watu walikuwa wanyenyekevu, waliongea ukweli. Hasa sasa hivi kuna watu hatuongei ukweli, ndio shida. Wale waliongea ukweli, wakawaambia sisi kweli hatujawahi kusikia, ila tunachojua tumebatizwa na Yohana. Nimesema kama umebatizwa ubatizo wa namna hiyo, upo hapa, siyo dhambi. Lakini sasa elewa ya kwamba iko nguvu ya Mungu ambayo inatakiwa kutembea na muamini. Hiyo nguvu ndio itakuwezesha kuishinda dunia, kushinda majaribu, kushinda uovu, kushinda dhambi, kushinda. Ni hiyo nguvu ya Mungu. Lakini si hivyo tu, Yesu alisema alipokuwa anaondoka, sitawaacha yatima, usiendelee kukaa yatima. Anasema nitawaletea juu yenu Roho Mtakatifu ambaye atakaa na nyinyi siku zote. Lakini sio hivyo tu, Roho Mtakatifu ndiye ambaye atalinyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye atakayelinyanyua kanisa. Hatutaondoka kwa nguvu zetu. Kutakuwa na smaku kati yako kama wale mapepo walivyoangalia wale watoto wasikia kwamba hawa hawana kitu, wana act. Lakini nguvu ya Mungu, Mungu akitazama kutoka juu anasema anawajua walio wake, anawajua walio wake, anawajua walio wake. Kwa hiyo parapanda itakapolia, Yesu Kristo hatashuka, atasimama pale mawinguni. Lakini sisi Biblia inasema tuliosimama na Bwana, tuliyetembea na Kristo, tuliyejaa Roho Mtakatifu, ule uweza wa Mungu ndio utakaotubeba kwenda kumlaki Yesu mawinguni. Kwa hiyo tamani hii nguvu, tamani hii nguvu, tamani uweza, kwa sababu ni kitu kizuri, halafu ni kitu cha thamani kwa Mkristo, ndio Ukristo wenyewe. Hawa watu ambao Paulo alikuwa anasema hapa, yani walipoteza hata maana ya Ukristo. Wapo kanisani lakini wamepoteza maana ya Ukristo, na wapo Wakristo wengi wa namna hiyo, wanapoteza maana ya Ukristo. Ukristo maana yake ni Yesu kuwa ndani yako, Yesu kutembea na wewe kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ile nguvu ya Mungu ndiyo Ukristo wenyewe. Mtakatifu wa Mungu, ninakuomba, ninakuomba tena, ninakuomba tena, tunapoanza mwaka huu mambo yetu yote yatatendeka kwa Roho. Tutaomba kwa Roho, tutanena kwa Roho, tutasoma neno la Mungu kwa Roho. Mungu Roho Mtakatifu atembee na kanisa. Kanisa itakuwa sio la kawaida. Tutamwabudu Mungu kwa Roho. Haleluya. Tamani nguvu ya Mungu. Nimesema Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako, na ukiwa na Roho Mtakatifu utatenda mambo makuu. Mungu atakutumia. Tumeona pale Yesu anasema Roho Mtakatifu yuko juu yangu, naye amenituma kuwaweka huru waliofungwa, kuwafungua vipofu. Kwa hiyo Mungu atakutumia, yale mafuta ya Roho Mtakatifu yatatenda pamoja na wewe. Ukitokea tu mapepo yatajua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Nataka nikushuhudie, niliingia hospitali moja kuwaona wagonjwa, nilisimama tu hivi mlangoni, ile nafungua tu mlango, mtu mmoja alikuwa na pepo akaanza kupiga kelele, manesi wakatoka wanakimbia, mmefanya nini? Hamjaruhusiwa kuwaombea wagonjwa. Watu wakasema hakuna mtu aliyeomba hapa. Wakasema ni huyu mama. Mama ameingia tu hajasema chochote. Wakasema sasa muombee. Nikamuombea. Wakasema huyu mgonjwa alikuwa hajaongea wiki, akaanza kuongea, lakini sikuzungumza. Nilipotokea tu akaanza kupiga kelele. Kwa hiyo nguvu ya Mungu tunayoizungumza ni halisi wapendwa. Ipo nguvu ya Mungu ni halisi, ni wewe tu kuitamani, ni wewe tu kutamani hii nguvu, kutamani huu uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo anatutamani, anatuonea shauku, anatamani kila mmoja atembee kwa Roho, aishi kwa Roho, aenende kwa Roho. Naomba Mungu Atusaidie kanisa la leo. Mungu atusaidie kanisa la leo, kanisa la Sahara. Mungu atusaidie. Neema ya Mungu iachiliwe juu ya kila mmoja. Kila mmoja atamani hii kipawa, atamani hii nguvu, atamani huu uweza, maana ni jambo zuri, ni jambo jema. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, mwambie Mungu nijaze tena. Mwambie Mungu nijaze tena. Nikiongea hivi naomba usimame. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, mwambie Mungu naomba unijaze tena, naomba unijaze tena. Wewe uliye ambaye hujajazwa, mwambie Roho shuka kama siku ya Pentekoste. Bwana asifiwe. Naomba tuimbe Roho shuka tena.
Shuka tena.